Exclusive interview naye mama yetu, kama unavyojua bwana, mmoja kati ya watu ambao pia wameilea vizuri sana industry ya mziki wa dance hapa Tanzania. Huwezi kukosa kulitaja jina la mama yetu Asha Baraka. Mamangu Asha, najua wewe ni mlezi, hata kama ni upande mwingine, lakini kwenye upande mwingine wa huu mziki wetu wa Bongo Flava, najua unaweza kuwa unaangalia kwa namna fulani, na tunakuheshimu kwa sababu unajua zao la mziki wa Bongo Flava pia pengine limetokea kwenye mziki huu wa dance. Na unajua hata wasanii waliopo wakina Diamond Platnumz, wakina Alikiba, wakina Jux, wakina Marioo walikuwa wanakuangalieni sana nyie kwenye upande huu. Hivi unavyoona vuguvugu ambazo pia linakuwa linaendelea kwenye mitandao ya kijamii, labda let's say kwa mfano mtoto wako Diamond hana maelewano mazuri labda na msanii ambaye pia kamlea, kamkuza, amekuwa mkubwa, wewe huo unaliangalia kwa upande gani na unajifunza nini? Unaambia unaangalia oh, vijana mbona siku ya upande wa dance ilikuwa hivi na hivi. Wewe unaliangaliaje? Unatamani pia wakati mwingine kupata uwape ushauri kwa namna moja ama nyingine?
Unajua kuna kitu kimoja mimi waga hata sikielewi. Mtu mwingine anaona kwamba mimi nikimsema Diamond ndo nimejitengenezea promo. Sijui umenielewa? Yaani bila kumsema Diamond, na watu tunasema mtu wenye matunda mazuri ndio unaopigwa sana. Kwa mtu mwingine anaona akimzungumzia Diamond au akimsema vibaya Diamond hata kama amefanya vizuri ampopoe mawe. Ili na yeye nini? Kama ni apate followers wengi, ajulikane fulani amemsema Diamond, kitu ambacho sio right. Kwa sababu Diamond naye anastahili haki za binadamu na anastahili heshima kama alivyokuwa mtu mwingine. Kwa hiyo watu tu huwezi kumzuia, mitandao ni bure, bando ni la kwako mwenyewe, ununui, mseme vizuri, wako watu watamsema vizuri, wako watu watamsema vibaya. Hata mimi mwenyewe hapa sasa hivi nimeshasema vibaya leo, lakini maisha yanaendelea. Kwa hiyo na yeye maisha yataendelea mpaka ndio mambo ya kawaida, ndio mambo ya mjini. Ndio mambo ya mjini, ndio mambo ya Watanzania. Tumeamua sana tuwe kwenye Instagram, tuwe kwenye nini. Lakini mimi ningekuwa bahati yenu, mimi ningekuwa kiongozi mkubwa hivi, siku moja ningewazimia data kwanza. Siku nzima ningewanyoosha nyinyi.
Kwa nini?
Ningewanyosha data, ningezima mkafanye kazi muache umbea.
Sasa si ndio tunapata kula huku?
Ningezima data siku nzima, siku mbili nikawafanya kama China. Amna ile do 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 sijui nini waga, amna, ningewanyosha.
Sasa baba, tutakula wapi? Kutatunyosha kwa staili hiyo vijana wako ndo.
Kwa umbea, mnapenda umbea tu.
Sio umbea. Nataka uwashauri kwa sababu point ya msingi ni kwamba
Yaani nakwambia ningewazimia na data Instagram, ningezima kwa siku moja kwanza, watu mkapika, wanawake wakapika, wachache kuunguza mboga, wanaume nao mkafanya kazi. Sasa hivi wanaume tena mfanyi kazi, kazi yenu nyinyi ni simu, ni simu, ni simu, ni simu. Mwanaume mmoja unakuta anatafuta, anatongoza wanawake hata 50 DM. Yaani kakaa tu yeye kazi yake kuingia DM, hajui ni mamake mzazi, ana umri gani, yeye ni DM tu kutafuta bahati. Amfanyi kazi, mnatafuta bahati sasa kwa wanawake wafanye biashara, mnajaribu, mnajaribu, mnajaribu sijui DM, nakwambia ningewazimia data, bahati yenu, mshukuru Mungu.
sasa si ndo,
Yaani kwa wiki ningehakikisha nawazimia data siku moja ili mfanye kazi.
lakini si tumeumbiwa nyie jamani.
Mmetumbia sasa, mnatongoza tongoza watu DM humo. Mmekaa mfanyi kazi, mnakaa tu mnaweka mabando kutongoza tongoza watu DM humo, hamjui ni mama yako mzazi, yani unaenda tu. Ningewazimia data.
Wewe umeajuaje haya mama?
Sinaona
Wanakuja DM pia.
watu wanakuja DM, yani hamjui huyu ni nani, watu wanaingia ingia DM huko. Jamani sisi wengine mtuache, watu wazima sisi, mtuache, tuna watoto na wajukuu.
Kwa hiyo mama, kuna watu wanakufuata DM.
Hizo DM usiseme. Mimi kwanza sasa hivi kwanza data siwashiwashi, kwanza sisomi somi, kwanza comment wala sisomi wala siingii DM wala siingii wapi.
Jamani, mwacheni mama yetu bana, mama yuko busy na familia, mnamsumbua kweli.
Fanyeni kazi watoto wadogo, acheni mambo ya watu wazima. Jamani, hebu mko vipi nyinyi hamfanyi kazi jamani? Kwani maisha yenyewe ndio yatafutwa hivyo. Fanyeni kazi mjini.
Kweli wanamsumbua mamangu kweli. Hata mimi nitagombana.
Kwani watoka. Si ndio hivyo hamfanyi kazi? Mmekaa tu mzimiwe data nyinyi.
Aisee.
Mzimiwe data kwanza.
Sawa. Kijana wako najua pia wakati mwingine upendi kuyazungumzia haya, inabidi tu wakati mwingine uyazungumzie. Wewe na Bi Khadija ni marafiki sana wakati mwingine, si ndivyo? Mnakutana kwenye Khadija Kopa.
Hadija gani? Bi Hadija wako wengi. Mpaka mtajie dada yako. Umeanza hivi. Mtaka Hadija kwa nini wewe?
Si haba. Siku ya uzinduzi wa album ya ndugu yetu Juma Jux, Diamond aliitwa pale kwenye stage akitambulisha moja kati ya track list ya nyimbo ambayo ipo kwenye album ya Jux.
Diamond alisema kwamba hii nyimbo Jux amemshirikisha mke wangu Zuchu. Nikasema kumbe haya mambo yameisha kuwa official. Na wewe ni mtu wa karibu wa Bi Khadija, labda pengine Diamond ungependa kumwambia nini sasa? Maana miaka imeenda rudi, watu wanasemaga Diamond hawezi kuoa na sasa hivi kaika official, labda anataka kumuoa labda mtoto wa Bi Khadija. Mambo yaende haraka haraka, na wewe ni marafiki wa Mama Dangote, labda ushauri wako.
Mimi sio rafiki wa Mama Dangote. Mama Dangote ni mdogo wangu, eh? Sio rafiki.
Sio rafiki yako Bi Khadija, rafiki yako.
Sio rafiki yangu. Khadija Kopa rafiki yangu.
Sawa, hapo hapo naona umerudi upande wa pili wa Diamond, kijana wako, mdogo wako, mwanao, mtoto wako, kwenye hili swala la ndoa watu wamekuwa wamempigia pigia sana kelele, Diamond hawezi kuoa, Diamond si nini.
Ndoa ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Wakati ukifika taoa, ndoa ni majaliwa. Siwezi kuzungumzia sana. Kwanza masuala ya mahusiano ya ndoa ya nini nini huwa sipendagi kuyazungumzia kwa sababu ndoa ni majaliwa.
Nakumbuka wakati mmoja niliwahi kufanya interview na wewe ukasema unampenda sana Zari.
Unanitafuta wewe.
Sio nakutafuta.
Mimi kila mtu nampenda. Kila mtu nampenda.
Na Zuchu pia unampenda.
Kila mwanamke mwenzangu nampenda, yoyote nampenda. Hata juzi umeona nimemtetea Hamisa Mobeto.
Nimeona hiyo.
Wamemsakama. Kwa hiyo mimi kila mwanamke nampenda. Unaposimama mwanamke mwenzangu anaposhambuliwa, mradi ni mtoto wa kike, siwezi kukubali. Nitaingia juu, nitamtetea.
Mtetee sasa Zuchu hapo kwenye mahusiano na Diamond.
Nimekuambia nitamtetea kwa mambo mengine. Mambo ya mahusiano ni mambo private.
Kwani Hamisa ilikuwa sio mahusiano yale?
Ya Hamisa alikuwa anamsakama mtoto mdogo pale. Mtoto wa Hamisa hajui chochote kinachoendelea duniani. Kwa nini umuingize mtoto? Mtoto na husu nini? Mseme mwenyewe Hamisa, usimuingize mtoto sijui babake fulani, sijui babake fulani. Yeye inakuhusu nini? We babako nani? Ha? We babako nani? Mbona sisi tukuulize we babako nani? Kinachohusu mtoto mdogo ni unyanyasaji wa watoto. Ni unyanyasaji wa wanawake. Mimi mtu yote atanyanyasa wanawake, watoto wadogo pamoja na wazee, nitasimama, nitasema mradi niko hai.
Kwa hiyo sisi unyanyasaji wa sisi wanaume,
Wanaume wamefanya nini?
kwani sisi hatunyanyaswi na wanawake?
Inategemea sasa. Inategemea wanawake wamefanya nini, wanaume wamefanya nini, inategemea.
Kwa hiyo leo ikitokea Zuchu ananyanyaswa, uwezi kusimama, si ndio? Kwenye mahusiano, kwenye mahusiano.
Ninasimama yeyote, imradi ya mwana yoyote akinyanyaswa atasimama.
Kwenye mahusiano. Umri, miaka inaenda Diamond, inabidi amuoe Zuchu, inabidi usimame kulizungumzia kama mama.
Ni mambo yake private. Ni mambo yake private.
Sasa kwani mambo ya
Sasa wewe bwana hujaoa, wewe bwana hujatuonyesha mke wako, unamng'ang'ania uonyeshwe mke wako.
tamuonyesha.
Mwenyewe sasa mwenyewe, naye mwacheni, siku akitaka kuoa ataoa.
Kwani Hamisa sio alikuwa sio private?
Yapi? Kuna mtoto pale, nimekwambia
Si ndo private sasa?
kuna mtoto mdogo. Sasa mtoto mdogo hajui kinachoendelea duniani, hajui chochote, unamsakama mtoto. Unampa picha gani mtoto?
Sawa, kwenye unyanyasaji hapa hapa tunasimamia kwa sababu wewe ni mama mwanamke mwenzako, unamshauri nini Kajala?
Kafanya nini?
Kaachana na mwanaume wake.
Nimekwambia mambo yake private. Kajala ni mambo yake private, atajua, anajua mwenyewe. Umenielewa vizuri?
Asimame sasa, si unamtetea mwanamke mwenzako?
Ni mambo yake private, yaani ni mambo ya mahusiano. Mahusiano ni mambo private. Hayana leseni, hana kodi, hana nini. Ila angenyanyaswa kijinsia ningemsaidia, lakini haya mambo ya mahusiano ni mambo private. Kila mtu awe huru kwenye mahusiano yake.
Wanadai alikuwa anapigwa, ni unyanyasaji.
Wewe uliona?
Wanadai, watu wanazungumza, wanadai.
Sasa sikusema usinishirikishe kitu ambacho sikuona.
Kwa mfano labda hii
Angepigwa akatoka hadharani ana vidonda na nini nini tungesema.
kama ilivyotoka Shilole, si ndio?
Angepigwa tungesema. Kwa nini apigwe? Kwa hiyo sijaona kovu la Kajala, sijaona jicho limetoboka, sijaona mkono kavimba, sijaona kafunga pio pio au nini. Kwa nini uniambie nizungumzie mambo ya Kajala? Ni mambo yake mwenyewe private. Starehe yake.
Starehe, umeona eh?
Starehe yake. Siwezi kuingia mtu kwenye starehe yake.
Kwa hiyo
Mradi hajaumia, kaumia wapi?
kulikuwa kuna aina haja ya kuyaleta kwenye mitandao ya kijamii kama
Hakuna haja, hakuna haja. Ni mambo tu ya nyinyi sasa hivi ya ustaa, kila kitu unaweka kwenye mtandao. Kila kitu ukivaa, ukinunua gauni jipya unalipeleka kwenye mtandao. Ukinunua kiatu kipya, ndio maana nimesema mimi ningekuwa kiongozi, ningeweka siku mbili nazima data au siku moja, hamna Instagram, hamna nini, watu mfanye kazi.
Na niko kwenye kampeni ya namna hiyo, najua mtanitukana sana tena, sijali hata kutukana. Niko kwenye kampeni yangu, namtafuta Waziri Nape, nimwambie hawa mastaa simu zao zote zirekodiwe zikiwa kwa wiki mara mbili, ziwe zinazimwa. Waachiwe tu wafanye biashara. Kwa sababu hamna jipya. Ukinunua nguo mpya unaposti. Ukinunua kiatu unaposti.
Gombana na mpenzi
Ukiamka asubuhi unaposti. Ukiachana na mpenzi unaposti. Sasa mambo gani hayo? Data siku hizi mbili.
mbili. Tunawakomesha.
Mngekuwa mnaachiwa data Jumamosi ya Juma hizi kuanzia Jumatatu mpaka Alhamisi mfanye kazi. Mwache mambo ya kudonoa donoa hapa.
Sawa, Jumamosi sasa tunaelekea Jumamosi. Unatamani pia hata wakina Kajala, wakina Hamisa wawepo kwenye shughuli yako?
Wote nimesema watu wote nawaalika wote,
Hemu waalike, hemu kwa majina wataje sasa.
ni wengi.
Tuanzie na Kajala,
Naona mpenda Kajala.
Hamisa. Wote nawapenda.
Wataje wewe, waorodheshe wote, nimeshakwambia wote, mimi sitaji majina. Yeyote anayejisikia kuja aje.
Sawa, nashukuru sana mama bwana. Natumani pia Jumamosi tutakuwa pamoja wote Chang'ombe pale.
Karibu sana, karibu sana. Jumamosi tuna VIP tumeweka, tiketi zetu zinaanzia 500,000, 50,000, 20,000 na shilingi 10,000 kawaida. Ingekuwa uwanja wa Taifa ningesema mzunguko. Si unajua mimi mtu wa mipira.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.